Sasa kwa imani tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, usifadhaike tumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele. Amen. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mtume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi nyote. Tutakiane amani ya Kristo. Mungu wa amani, amani, amani.
Mungu wa amani, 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 amani. Mungu wa amani, amani, Mungu wa amani, amani. Mungu wa amani, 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 amani.
Na mwili wake wa utukufu. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Maricella Nekesa Wekesa aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi. Sawa sawa kabisa. Nokhanyala khuimbata khusoma. Na wakasema lazima mapadri pia wakule angalau ugali. Asante wajukuu. Oino mai wose Mary Kilwake. Mai isisika khubone kidogo. Wisisika khu Maricella mala kabona ali khanabe mubechanga naye. Basi. Muyeta mai Mary khwisisikhakho kidogo. Yani khapana heshima shimalilisi. Bakhakana nende Maricella aba mwikulu mwong'ene. Lakini ano sebamubonakho lundi ta. Wanakwaya wangu, asanteni sana na Mungu awabariki wanakwaya. Mnafanya kazi nzuri sana. Asante sana.
Maricella Nekesa Wekesa. Kuzaliwa, alizaliwa mwaka wa 1937, kijiji cha Kuywa, Baraki, Bungoma District, akiwa mwana Wa marehemu Wahisi wa Mkota wa ukoo wa Bakoho na marehemu Mispa Nahanu wa ukoo wa Basime. Alikuwa mwana wa pili katika familia hiyo, akiwa dada yake Albert Wahisi, marehemu Albert Wahisi, marehemu Susan Tom Wahisi, marehemu Diana, marehemu Joan, marehemu Humphrey Kuto, Samson, Patrick na wavuvi. Masomo. Marehemu alijiunga na shule ya msingi ya Teremi mwaka wa 1947 na akafanya mtihani wake wa CEE mnamo mwaka wa 1950. Kanisa. Marehemu alizaliwa katika kanisa la Jeshi la Wokovu. Alipoolewa akajiunga na Kanisa Takatifu Katoliki na kubatizwa mwaka wa 1990 katika parokia ya Misikhu na Padri Stewart. Alipohamia katika settlement scheme ya Kiminini akakuwa mwanakanisa Tabani Catholic Church. Baadaye akajiunga na St. Raphael Shikuku. Alikuwa mwanajumuiya wa St. Joseph. Amekuwa Mkristu aliyejitolea na aliyeshikilia imani yake hadi kifo chake. Ndoa. Marehemu alioleka kwa marehemu Joseph Bruce Wekesa mwaka wa 1953 chini ya sheria ya kitamaduni. Kisha akahalalisha ndoa yake na kanisa mwaka wa 1960 kule Misikhu. Walibarikiwa na watoto 13 wakiwa ni Juliana Walsuna, Patrick Kijana Wanyonyi, Ann Nangehe, Elizabeth Mtonyi, Moses Musumba, David Kurima, Samuel Nyukuri, Rose Sabani, Pamela Nabtutu na John Mukehe na marehemu James Josephat na Nanjala. Anawacha wajukuu 45 na vitukuu zaidi ya 100. Kazi. Marehemu amekuwa mkulima shupavu na pia amekuwa mtu wa kupeana wasia kwa wanajamii na familia yake. Afya. Marehemu alizaliwa akiwa mtu mwenye afya njema na amekuwa mtu aliyeishi vizuri hadi ukubwani mwake. Mwaka wa 1999 aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa shinikizo la damu. Alipotibiwa na hali hiyo ikashughulikiwa kinyumbani. Ilipofika katikati ya mwezi Novemba akawa mgonjwa tena, akapokea matibabu. Hali yake ikawa nzuri. Kwa bahati mbaya ilipofika Alhamisi jioni hali yake ikadhororeka na kisha akakimbizwa katika hospitali ya Cherang'any Nursing Home kule Kitale ambapo alifariki akipokea matibabu mnamo Ijumaa saa 7 na dakika 25 usiku kutokana na shinikizo la damu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni.
Babangu Moses Msumba akuja atoe neno la shukrani.
Kanisa takatifu, wale ambao walifika siku ya leo kusherehekea maisha ya mama yangu mpendwa, nataka kutoa shukrani zangu za dhati wa moyo wangu kwa kufika hapa. Mmejitolea kukaa kwa sababu ya lengo moja tu, kumsindikiza mama yangu ili awe na safari iliyo njema mbele zake Maulana. Kwa sababu hiyo, kwa niaba ya familia hii tunasema asanteni sana, na mnapoondoka tafadhali Mungu awapeni neema zake, mtembee mbele yake, awazingire na malaika wake watakatifu na kuwafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo. Asanteni sana. Tukimwelekeza mama yetu nasema asante tena.
Angelikuwa pamoja na sisi, lakini kwa ajili ya kazi kule shuleni, mwalimu mkuu amepanga mkutano na tujuavyo mwenyekiti wetu ni deputy, so hajapata nafasi ya kufika, lakini akimaliza atafika katika mji huu Pia afike kwa kaburi la mama. Naibu wa mwenyekiti Simon kwake ni hapa nyuma. Wakati padri amekuwa anapeana injili, amekuwa ameketi kando ya nyumba, ni mgonjwa, so hajapata nafasi ama nguvu ya kufika.
Yesu Kristo daima na milele. Kwa niaba ya parokia yetu ya Mtakatifu Petro Ndalu, wacha nichukue nafasi hii kuwarudishia asante sana, asante kubwa, na pia kuwapongeza wanafamilia kwa jinsi mmeshayachukulia maneno kuhusiana na mwenda zake mama wetu Maricella Nekesa Wekesa. Shukurani kubwa sana kwa majirani. Kama kanisa tunazingatia mambo ya afya na tunafuata sheria za serikali. Kwa hivyo mnapoambiwa vaeni barakoa, mvae. Unajua, kama vile tumeshahubiriwa, ukiwa na kiburi, Mungu pia anakuweka kwa kiwango fulani ambapo wakati utaamuka kuelekea kwenye Mungu wako, njia yako haitafanana na ile ambayo malaika wanapenda uwe. Kwa hivyo tuyazingatie yale ambayo serikali, ambayo idara ya afya inatuambia tufuate, kufuatana na mambo ya corona. Asante. Kwa upande wa vijana wetu, ndugu zangu wa familia hii na dada zangu na hata wajukuu wa familia hii, maombi yangu ni kwamba ikiwa ulikuwa huendi kanisa, wakati huu sasa iwe mwanzo kwako kwamba kila wakati unamjua Mungu kwa kwenda kanisa, kwa kulipa zaka na kufanya yale yote ambayo kanisa inataka. Mama Maricella, mambo yake yameonekana jinsi imeshaonekana hivi kwa sababu ya mienendo na vitendo vyake. Na wewe usipofuata mwenendo kama huu, tafadhali mambo yako hayatafanana na haya. Kanisa la parokia bado hatujamaliza, tunalijenga. Yaani, imani ishike, tuendelee vivyo hivyo. Mungu awabariki sana.
Daima na milele. Kwa ajili ya muda, nitawakaribisha walimu wajitambulishe, alafu tuendelee.
Asante mwalimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Catechist Alfred Wanjala, ama muite Mwalimu Nice. Naishi Misanga, lakini nafanya kazi kule kituo cha Mtakatifu Josephine Bakhita Minyali.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Waseminari wetu, walimu wenzangu na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachukua fursa hii kuwashukuru kama katekisti ambaye ni jirani sana. Mimi natoka tu eneo la hili T Junction, na mara nyingi na ninapomwelekeza nakumbuka kitu kimoja ambao tulikuwa kwa nyumba na padri akanikumbusha wimbo wa zamani sana akipokea Ekaristi. Father Linus akakumbusha wimbo mzuri, Yetsire Yesu wanje mumwoyo kwanje, yenyire bandu bosi aboluyali, shirifu shanje shibere lero, tabernakulo yomuhonia. Tumsifu Yesu Kristu. Alikiri ya kwamba Kristu amemtembelea, kifua chake kimekuwa tabernakulo ya kumweka Kristu, na naomba huyo Kristu ambaye alimpokea aweze kusafiri pamoja naye katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristu.
Tunatambua uwepo wa Mwalimu Patrick, yuko kule nyuma. Asante mwalimu. Mimi naitwa Jonathan, mwalimu wa kituo hiki. Karibu seminari.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa hivyo asanteni sana. Asante mwalimu kwa kuimba, lakini itabidi uone Caleb atengeneze hiyo sauti. Tujajua kama imekuwa bass, soprano, tena ama sauti ya watu wote. Najua kuna sauti ya watu wote. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha ndugu yangu aweze kujitambulisha, alafu tutaendelea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia nafasi hii ya kuja kumsindikiza mama, nyanya, kumwombea kwamba Mwenyezi Mungu amjalie heri katika safari ya mwisho. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2014 nilipokuwa nafanya kazi ya kitume, nilimtembelea hapa, alikuwa anatengeneza emuka. Kabanga emuka mala hwalosia abele bikele munane. Kwa hivyo nilikuwa namfahamu vizuri Mama Maricella na alikuwa mwema. Kila ambacho nilifahamu kwa haraka sana kwamba alikuwa mkarimu, kuongea kwangu na yeye ile ambayo nafasi nilikuwa nayo. Zaidi ya yote Wakristo, tuombe kwamba Mwenyezi Mungu amjalie heri katika maisha ambayo anaanza kuishi pamoja na Mungu katika ufalme wake. Pole kwa familia, tunaomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu na awajalie neema katika yote. Mwenzangu alikuwa akihubiri nami nikajiuliza katika mahubiri haya amehubiri mnara wa Babeli, kutafakari maisha yetu tunaishi na wengine, na nikajiuliza kwamba at what age should someone die? Sijui yafaa tufe tukiwa na umri upi? Sijui nani atanipa jibu. Haya, tafakari hilo. But the fact is, once you are born, you are mature enough to die. Kwa hivyo kila mmoja wetu inamaanisha tuwe tayari, tujiandae kila siku. Hatujui nasi safari yetu itakuwa lini. Mwenyezi Mungu awarehemu sana, awape nguvu, awafariji wanafamilia, awafariji Wakristo wa Mtakatifu Raphael, marafiki na jamaa wote wa familia hii. Kwa majina naitwa Mseminari Philemon kutoka kituo cha Mtakatifu Rita. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi natambua familia hii kwa ujumla, kwa sababu katika huduma zote tumekuwa pamoja. Natambua kwamba kuna wakati, na najua hadi sasa kuna vijana ambao walikuwa wanatoka hapa, niliweza kuhudumu nao katika kikundi cha vijana, wakiwemo akina Mispa Ann, kina Naomi, kina Abigail, kina Christine. Popote ambapo muko, zidi kushika imani ambayo nyanya yenu aliweza kuwapa ili aweze kufurahi mahali ambapo yuko. Mimi sitaweza kujitambulisha kwa sababu ya mali ambayo niko nayo, huenda wakora wakanifuata. Tutasimama tuendelee.
Naomba wajukuu mje. Wajukuu kujeni, kujeni tutoe sala tubebe shoshi. Tungali na nguvu.
Bwana awe naye. Amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu, nyanya yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Bariki nia zetu Baba. Bariki,
Na sasa tumpeleke mama yetu makaburini. Tutatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Kwa hivyo, mwenye msalaba mbele, mwili.
Kuna nafasi ya kutosha, tunaomba tu mketi, ambacho kitakuwa kinaendelea pale makaburini.
Yatakoma, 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 yatakoma. Twaelekea jua litokalo asubuhi, tukingojea Pasaka ya milele ya milele.
Hizo ni heshima za mwisho kwa ajili ya mama.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mtumishi wako Maricella Nekesa Wekesa, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya mama yetu aweze kupumzika, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana, twakuomba. Uzipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, twakuomba. Tunaomba, e Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana, twakuomba. Tuombeeni sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. E Bwana, twakuomba. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sawa.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita, vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita, vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza,